Assalamu alaikum, salamu alaikum wapenzi watazamaji, wananchi kokote mlipo, mchana wa leo siku ya Ijumaa ya tarehe 14, mabingwa wa Tanzania na klabu yenye historia kubwa iliyotoa mataji mengi zaidi kuliko klabu yoyote katika ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati, Simba Sports Club inayo furaha kuarifu watazamaji wetu mnaofuatilia peji zetu hivi sasa kwamba leo kama tulivyotangaza jana kwenye mkutano wetu na wanahabari, tuna launch logo mpya ya klabu ya Simba. Jana nilisema matakwa ya sasa ya mpira, matakwa ya sasa ya kibiashara, clubs nyingi sana duniani zimeamua kubadilisha logo yake ili kuendana na mahitaji ya soko. Tumefanya hivi Simba kwa sababu sisi sio kisiwa kwamba wenzetu wako huku sisi tunabaki huku peke yetu. Ni club chache sana kubwa ambazo zimeendelea na logo yake ile ile tokea kuanzishwa kwake. Niwape mfano wa club kama Manchester United, Barcelona, Arsenal na hata hapa Afrika. Nowadays vilabu vingi hazina kauli mbiu au zimebadilisha logo yake kutokana na matakwa ya sasa. Wengi watauliza, Simba ina kauli mbiu yake inaitwa nguvu moja, na haitakuwepo kwenye logo mpya kama mtakavyoona. Tumeachana na kauli mbiu hii. Jibu lake ni hili. Kauli mbiu, slogan ya Simba ya nguvu moja ipo pale pale, lakini kwa sababu ya matakwa ya kibiashara na kama zilivyofanya klabu kubwa nyingi duniani kuondoa kauli mbiu katika logo zake ambazo bado zinaishi hizo kauli mbiu, na sisi tumeona tufanye hivyo ili kuendana na matakwa ya sasa ya soka na soko la kibiashara. Ukiangalia Orlando Pirates wameondoa kauli mbiu yao Nadi Al Ahli au Club Al Ahli ya Egypt, ambao ndo club bora ya karne Afrika, wamefanya hivyo. Manchester United, Arsenal, ziko club chache ambazo zimeendelea katika logo zake kuweka kauli mbiu. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ipo pale pale, lakini kwa sasa kwa sababu ya matakwa ya soko la kibiashara, kwenye jezi yetu, kwenye logo official ya Simba, neno nguvu moja litakuwa katika moyo, katika katiba, katika maandishi yetu tunapotoa press release, ndio kauli mbiu yetu, nguvu moja, lakini haitakuwa katika logo. Nimetaka niliweke clear ili baadaye lisije likatafsirika tofauti kwamba Simba sasa imeondoa neno nguvu moja. Ipo pale pale, narudia, ipo pale pale. Nendeni angalieni logo za club nyingi duniani walichofanya kuhusu slogan za club. Kwa hiyo muda huu hivi sasa nipo na mwenyekiti wa klabu ya Simba, Simba wa Yuda, Mwina Mohamed Seif Kaduguda. Kwa pamoja tutazindua kwa yeye kuvuta na mimi nitamsaidia, yeye ndo atakayezindua logo mpya ya klabu ya Simba. Sasa nikuombe mwenyekiti, anza kuweka vitu tulete hilo jambo. Haya mambo ya kidijitali unaweza ukasikia baadaye. Hivi sasa hiyo ndio logo mpya ya klabu ya Simba kama mnavyoiona. Baadaye mzee wetu Kaduguda ataelezea Huyo Simba na namna alivyokaa, mimi nimetoa tu introduction. Hii ndiyo logo mpya ya klabu ya Simba, logo mpya ya klabu ya Simba.
Makofi tafadhali.
Another level. Sasa nimkaribishe mwenyekiti kwa ufupi tu aelezee mabadiliko ya kimuundo wa logo yenyewe. Karibu.
Sasa baada ya kuzindua piga kabisa hiyo size yao. Ukirudi mara pili.
Pigeni pasi.
Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ikiongozwa na mwekezaji wetu mpendwa wetu Mohamed Dewji maarufu Mo, ninachukua fursa hii kuizindua logo mpya ambayo madhumuni na malengo makuu ya kuibadilisha na kuizindua leo yameelezwa kwa ufasaha na msemaji wa Simba Sports Club ndugu yetu Haji Sunday Ramadhani Manara. Kwa hiyo wana Simba wote kuanzia wanachama, mashabiki, wadau wengine wote, wachezaji, benchi la ufundi, bodi ya wakurugenzi, mwekezaji wetu Mohamed Dewji, kwa niaba yao napenda nitoe historia fupi ya logo za Simba Sports Club kuanzia Sunderland Sports Club. Kwa kifupi sana, nimepata bahati ya kuiona Sunderland. Kaka yangu Kisiwa hapa nimemuona akicheza na wachezaji wengine nimewaona wakicheza wakati wakiwa Sunderland. Na kwa mara ya kwanza Simba ndio klabu ya kwanza kutengeneza kadi za wanachama katika nchi hii, kwa maana ya Sunderland. Kadi za kwanza zilitengenezwa 1956. Nakumbuka wakati ule mkuu wa kitengo cha fedha wa Sunderland Sports Club alikuwa ni Hamisi Shomari. Kwa kushirikiana na wadau wengine wa Simba walitengeneza kadi. Sasa hatukuwa na katiba wakati ule. Kwa hiyo masharti ya wanachama yalikuwa yameandikwa upande mmoja wa kadi, yani nyuma ya kadi. Lakini upande wa pili kulikuwa na logo ya Simba yenye simba wawili. Hiyo ndio logo ya kwanza ya Simba Sports Club ambayo mimi nimeiona kwa macho yangu. Logo ya pili imekuja wakati tumekwisha ibadilisha Sunderland Sports Club kuja Simba Sports Club, na tukapata katiba ya kwanza ya Simba Sports Club 1988. Tukawa na simba mwenye kichwa, sio simba mzima. Baada ya hapo kukatokea tena mahitaji, akabadilishwa simba akawa simba mzima, ambaye ndio tumeenda naye mpaka hii leo ambapo tunazindua logo mpya ya Simba mwenye kichwa. Ana njaa, anataka kutafuna watu, kila kinachopita mbele yake, hasa akiwa kule kwa Mkapa. Ninyi mnajua anamtafuna mtu. Hii ni maana kubwa, kwa maana ya kwamba tunalenga biashara. Amekwisha eleza msemaji wetu, sina haja ya kurudia. Nadhani Haji ni mweledi, anaeleweka vizuri na tumemwamini Simba Sports Club. Labda cha kuongeza hapa ni kwamba wadhamini wengi na watu wanaotoa pesa wengi huwa wana kauli mbiu zao. Kwa hiyo wanapokudhamini haiwezi tena ikagongana kauli mbiu kwa mfano ya Vodacom na kauli mbiu tena ya Simba. Inatakiwa kuwe na kauli mbiu ya mwekezaji kwa sababu anawapa fulusi. Ninyi inabaki sasa kauli mbiu yenu kama alivyoeleza Haji Sunday Manara kwamba inakuwa kwenye maandishi yenu, inakuwa katika damu yenu, kwenye mioyo yenu, mkikutana kwenye mikutano yenu, Simba nguvu moja. Hiyo haitofutika daima. Lakini kwa minajili ya biashara, hii ni logo ya nne ambayo mimi nimepata kuishuhudia kwa macho tangu wakati wa Sunderland Sports Club mpaka leo tunakwenda Simba Sports Club kwenye mfumo mpya wa kibiashara. Simba haiwezi kuwa brand, ndugu zangu, bila kuwa na pesa. Sasa hivi tunataka kuchukua ubingwa wa Afrika. Huwezi tena kuchukua ubingwa wa Afrika Na wachezaji wa shilingi milioni 30. Hayo yamebaki upande wa pili. Mpira hauchezwi kwa maneno, mpira ni fulusi. Niwashukuru wana Simba, wanachama, mashabiki wetu, wadau wengine wote. Tunaomba mtupe sapoti, bodi ya wakurugenzi, tumpe sapoti Mo. Anatumia muda wake mwingi, nguvu zake nyingi, akili yake nyingi katika kuhakikisha Simba inakuwa brand na inakuwa moja ya timu kubwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo tusimkatishe tamaa, tumpe support, tumheshimu, tumthamini na tumuenzi, ili mwisho wa siku Simba yetu hii tunayoipenda, ambayo inatuliza ikifanya vibaya na inatusononesha, iwe ni moja ya klabu za kujivunia katika nchi hii na barani Afrika. Asanteni sana.
Haya watazamaji wetu, kama mlivyoshuhudia logo yetu ndio ishazinduliwa, mengi yashasemwa. Baada ya muda mchache ujao tutakwenda kuzindua jezi mpya ya msimu ya nyumbani na ugenini. Nimeona kuna jezi zinatembea huko mitandaoni, zinaandikwa Simba jezi zao hizi. Jana nilirudia na nikalisema na leo nalirudia. Guys, Simba tulipofikia mambo yetu hayavuji. Yaani sisi sio klabu yetu tunataka kuzindua jezi alafu kuna taasisi nyingine au mtu binafsi au kampuni akaipata jezi ya Simba. Sisi tunapotaka kumsajili hatuvujishi mambo. Unaona hii timu hii, hebu kamera peleka hii timu ya wafanyakazi wa Simba na wengine wako hawa wameajiriwa, moja ya wajibu wao ni kutunza siri za klabu ya Simba. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na wafanyakazi hawa weledi alafu baadaye jezi ya Simba ianze kuvuja, si logo yetu ivuje. Logo zimetungwa, nimeona nyingi mitandaoni. Logo ni hii. Zile zenu za mitandaoni zile zenu. Kila mtu akaichukua sasa hivi akaipeleka kwa babu yake. Na jezi mlopeleka sio. Jezi yetu tutaiweka sasa hivi. Zile zote mlizoziweka zile. Jana muona mtu mmoja wa Utopolo kaweka jezi. Je, Simba vipi ya muigi? Kila siku mnatuigaiga jezi zetu. Shehe, kwani jezi nchi zimeanza kuuzwa na nani? Si Kassim Dewji. Yaani ndo mtu wa kwanza kuanza kuuza jezi rasmi. Jezi rasmi, hata kuuza tu jezi rasmi. Hasa leo Kassim ni nani? Kassim ni board member wa Simba. Yaani awe na nyie mjue jezi kuliko Kassim. Nyie mlotoka Usweken. Haya, sasa tujipe muda dakika 2 zijazo tutakwenda kulaunch jazz ya msimu. Na bahati nzuri, surprise kwenu, tutakuwa na captain wa timu Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ama Zimbwe Son pamoja na Bernard Morrison. Tumechukua mchezaji mmoja wa kigeni wa kimataifa na captain wetu ndio atakayekwenda kulaunch jazz. Wote hawa ni wachezaji wa kimataifa. Bernard Morrison na Zimbwe Junior nitawaleta hapa waje kutuzindulia jezi mpya ya msimu. Kaa standby. Bugatti.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.